Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tunaenda kufanya tutorial ya kuchora nyusi zetu kutumia pencil ya brown. Kwa hiyo kabla tujaanza, please kama mgeni subscribe katika channel yangu, like and share please. Okay, tunachana nyusi zetu kama vile nilivyoanza kuchana, alafu kisha utachukua pencil yako ya brown ambayo mimi ninatumia ni XXL pencil. Utaanza kuchora nyusi zako kwa chini kama hivyo, alafu na juu kidogo, lakini isiwe mwanzoni kabisa mwa nyusi zako. Hakikisha unachora vizuri. And eyebrows ndo mwonekano mzima wa uso, asikwambie mtu. Alafu utazirekebisha kiasi, kuziangalia kama ziko kwenye line yako uliochora vizuri. Alafu kwa hapa sasa nilichukua primer, ile nilisahau kurecord. Nilichukua primer nikaweka kwenye brush yangu, kisha nikapaka kama hivyo navyoona. Za mbele nikazinua, alafu nikaisubiri kauke, nikasubiri kauke. Alafu sasa ilivyokauka nikaanza ku fill in na ile pencil yangu kama unavyoona. Nafuatilia nyusi zangu, ni muhimu kabisa ukiwa unachora nyusi zako, fuatilia nyusi zako kama zilivyo. Usitake kuchora nyusi nene ilhali una nyusi nyembamba. Kwa hiyo kama hivyo, za mbele utazinua juu kama hivyo, kama hivyo. Alafu sasa nikazichana tena kuhakikisha ziko sawa kama hivyo. Kisha nitaenda kutumia Pro Elegant Pro Concealer in the shade Fawn. Nitatumia brush kama hiyo kupakia. Utatia kidogo tu, usitie nyingi kama hivyo. Hakikisha iko shaped, iko flat shaped kama hivyo. Kwa utapaka kidogo kidogo, makini taratibu, na juu pia kama hivyo. Okay, nilionyesha foundation ila sikutumia foundation, ila kwa juu inasemekana kwamba ni muhimu sana kutumia foundation kama unapaka full makeup, ili itakuwa rahisi sana kwa wewe kublend unapokuwa unapaka foundation uso wako. So kwa hiyo mimi sikuwa nafanya full makeup, nikawa nafanya eyebrows peke yake tutorial, so ikabidi nitumie concealer juu na chini. Kisha utatwaa brush iliyo kama hivyo, uta tap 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 ile foundation, ile concealer sorry, kuitoa ama kuipunguza kama hivyo. Kisha kama una poda utatia poda, ambao utachukua poda utajitia uso mzima kama hivyo. Alafu nyusi zako ziko sawa. Kwa utafanya jicho lingine hivyo hivyo nilivyofanya hapa. Alafu basi umemaliza. Asanteni, please like, share.